Jana tulishuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiitisha maandamano. Maandamano yao yalizuiwa. Kipi umuhimu wa ibara hii ndani ya taifa letu ikiwa haiheshimiwi?
Ya, ndugu mtangazaji, katika kuzungumza kuhusu hali za kujumuika, haki za kuandamana ni haki za kikatiba, lakini kwa upande wa Chadema ni chama cha siasa. Kwa hiyo wao wanapotaka kuandamana tayari wana sheria inayoongoza vyama vya siasa, na ukichukua kwa ujumla wa hiyo article 20, yani ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza, ukaisoma pamoja na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa, sasa ile subsection ukaweza ukasoma 11 subsection 5, 11 subsection 4, 11 subsection 6 ambazo zinazoeleza ni taratibu gani vyama vya siasa vifanye, kwamba chama cha siasa kinapotaka kuandamana au kufanya mkutano kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kinatakiwa kulijulisha jeshi la polisi, na jeshi la polisi likipokea, kama lina kusudio la kuzuia jambo lile lisifanyike, utaratibu wa kisheria umeeleza barua ya polisi iweje, iseme nini na ni sababu gani ambazo polisi wanaweza kuwa justified kuzuia mikutano isifanyike.
Ninyi kama wanasheria na wasimamizi wa sheria, hayo ambayo unayasema yalizingatiwa ama hayakuzingatiwa? Tukianza na upande wa Chadema wakiwa kama chama cha siasa, lakini vile vile polisi kama wasimamizi wa sera.
Ya, kwa upande wa Chadema waliandika barua. Niliona barua mbili, nilibahatika kuziona, zilienda. Na upande wa polisi nako nimebahatika kuona barua moja ya kujibu. Sema changamoto niliyoiona ni kwamba kidogo polisi hawakujielekeza vizuri katika masharti ya kifungu cha 8 subsection 8 ya kifungu cha 11 ambacho kinaeleza kwamba barua ya polisi iweje, yani ieleze labda ninakuzuia leo, utafanya kesho kwa sababu hii na hii na hii. Sasa sababu nilizoziona walizoziweka za jeshi la polisi ni sababu ambazo sio zilizowekwa kisheria, kwa sababu kisheria, ukisoma hii sheria, kama ni kiongozi wa chama cha siasa anafanya jambo tofauti, sio jeshi la polisi linalotakiwa lipime. Mtu yoyote anayefikiri jambo lile sio sahihi anatakiwa kuliripoti kwa msajili wa vyama vya siasa. Huyu ndio mamlaka, na hii sheria iliwekwa makusudi kuondoa criminal process au militarization ya democratic processes, yani zile michakato ya kidemokrasia kuiondoa katika mikono ya kijeshi au kivita vita hivi na kuileta kinidhamu kwenye upande wa msajili. Kwa hiyo unapoona chama cha siasa kinataka kutenda kosa kupitia sheria au haki yake ya usajili, kama ni kiongozi wa chama cha siasa unaripoti moja kwa moja kwa msajili. Msajili ndio mamlaka inaweza ikatoa, na sheria hii imetoa mpaka faini na hata kumsuspend mtu kutokujihusisha na shughuli za vyama vya siasa kama ni kweli, kwa sababu nimesikia polisi wanasema tunazuia maandamano labda kwa sababu kiongozi fulani alitoa kauli. Kutoa kauli sio sababu ya kuzuia maandamano. Akitoa kauli ina adhabu zake kwa mujibu wa hii sheria, kwa sababu Chadema ni
Kwa hiyo huyo kiongozi ambaye alitoa kauli ndo alipaswa kuchukuliwa hatua na sio kuzuia.
hatua. Naam, na anayechukua hatua ni msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo na mtu unayepeleka kule sio kwa utaratibu huu uliotumika. Kwa mfano kama umesikia leo unapeleka kwa msajili, na msajili ana mamlaka ya kuita na kuchukua hatua za dharura na kuelekeza, na vile vile mpaka faini inaweza ikatolewa, mtu akaelekezwa chama kutoa faini. Na vile vile ili uelewe mantiki ya hii sheria, hii sheria inasema msajili anaweza hata akakiagiza chama, hata yeye asichukue mamlaka, akakiagiza chama chenyewe husika kwamba mumchukulie hatua kiongozi fulani. Ile spirit ya hii sheria nadhani ndio ingetumika. Mambo mengi tunaojipaka matope na watu kufikiri kwamba labda hatuko kidemokrasia au hatuna Namna ya kujicoordinate kidemokrasia yangeondoka, watu wasingeona mabunduki na marisasi. Yaani kalamu tu ya msajili, tungefuata matakwa ya kisheria, ingeweza kurekebisha mambo mengi sana ambayo tunafikiri sio sahihi, hasa yanapofanyika kwa vyama vya siasa, kwa kuisoma vizuri sheria ya vyama vya siasa na masharti yake.
Mheshimiwa Rais, polisi wana wajibu wa kulinda amani ya nchi. Na moja kati ya sababu waliosema kwamba wamezuia haya maandamano ni kwa sababu waliona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wakasema wanahitaji kuzuia maandamano haya ili amani isipotee. Swali langu mimi kwako, wajibu wa jeshi la polisi ikitokea limeona kuna shughuli za kisiasa hizo zinazoweza kwenda kufanyika zitahatarisha amani, sheria inasemaje? Wajibu wa jeshi la polisi.
Ya, mimi nimemsikiliza Muliro alichozungumza.
Yes.
Alichozungumza ndicho alichotakiwa kufanya, kwa sababu anasema ni viongozi wa juu wa Chadema. Ndio maana sheria hii imeanzisha rejista ya viongozi wa juu wa vyama vya siasa, iko kwa msajili. Yaani huu ni mchakato wa kisiasa. Ile dhana yani tofauti na gaidi au walevi au wahuni wamejikusanya sehemu wanakwenda kushambulia. Huu ni mchakato wa kisiasa, na tunapotunga sheria lazima tujizoeshe kuziheshimu na kuzifuata sheria. Mimi naamini kwamba yeyote yule aliyefikiri kuna concern ya ukiukwaji wa sheria hii, kwa sababu tulishajitungia hii sheria, wangeripoti kwanza kwa msajili. Msajili akizidiwa au akiona hili haliwezi kwenda, ana taratibu zilizowekwa kisheria anaweza akazifanya. Kwa hiyo anayeweza kupima kwamba kauli hii sio ya kisiasa, ni ya kihalifu, ni msajili. Polisi huwezi kuchukua akili statement ambayo masharti hayajawekwa humu. Humu kifungu kinaeleza kabisa mazingira ni yawe mazingira ya kutaka kuleta uvunjifu wa amani. Unaposema mazingira ya kuleta uvunjifu wa amani, maana yake ile object iwe haramu. Unanielewa? Object yani ile dhima iwe haramu. Lakini maandamano sio kitu haramu, ni haki ya vyama. Kudai watu waliopotea, tunataka uwajibikaji, sio kusudio haramu. Kwa hiyo ili amount kwenye uharamu sasa kwenye mazingira ya siasa, ndipo inapokuja kulinki na ofisi ya msajili wa nini wa vyama, ili kuangalia rationality. Ndio maana inasema ile barua lazima itoe sababu zinazoeleweka, yani rational, yani ile sababu ieleweke, sio sababu za kijumla jumla ambazo zimekuwa kwamba intelijensia, ambapo ukitafuta kwenye sheria yetu hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai, uende kwenye police force na nini, huwezi kukuta kitu kinachoitwa intelijensia ni kitu gani. Ndio maana wakatunga sheria ili iweze kuratibu kwa ufasaha ni nini hasa kinachotakiwa kufanyika unapotaka kumnyima mtu haki iliyowekwa kikatiba na haki aliyopewa kisheria.
Polisi wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali hasa katika kuzuia maandamano haya, na itakumbukwa tangu 2018 vuguvugu la maandamano yalipoanza wakati ule wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, kuna kauli maarufu ambayo wengi wataikumbuka iliyotolewa na RPC wa mkoa wa Dodoma Giles Mroto akisema kwamba wanaopanga maandamano ama wanaopanga kuandamana watakiona cha moto, watapigwa kama mbwa koko. Vile vile 20 nayo akatoa hiyo. Hata hivi karibuni hii maandamano hii ya juzi nao tumeshuhudia Muliro naye akitoa kauli, na tuliona magari ya polisi yakizagaa katika mitaa mbalimbali, hali ambayo sio hali ya kawaida ambayo Watanzania walizoea. Kauli kama hizi kutoka jeshi la polisi kuja kwa raia wasiokuwa na silaha ambao wanaenda kueleza na kutekeleza haki yao ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Kauli kama hizi, ukiwa kama rais wa TLS, unasemaje?
Yeah, mimi nadhani mtu binafsi anapotoa kauli zinazovunja sheria na katiba, wao wanashtakiwa kwa majina yao. Yaani ifike hiyo iwe desturi, kamata peleka mahakamani kwa jina lake akadefine. Na hii sio mara ya kwanza.
Na hata tuna maamuzi ya mahakama ya rufani yanayoeleza jambo kama hili. Tulikuwa na kesi ya Pinda, wote mliona, wapigwe tu, mliona ilienda ilitolewa tafsiri. Tuliona kuna maamuzi mengi hata ya Jaji Nyalali yanaeleza vizuri tu kwamba jamani, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa mfano kauli zozote zinazochochea ujinai, yani kwa mfano unaposema mtu anapopanga maandamano, maandamano ni haki ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama unataka kupiga, kapige wale wabunge waliotunga sheria, sio mlaji wa ile sheria, kwa sababu kama unafikiri maandamano ni uhalifu, yaharamishe kisheria, jenga hoja, yaharamishe kisheria. Lakini sheria ikishasema kwamba chama cha siasa kinaweza kafanya maandamano, sio kwa sababu tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni fomu bora tu ya kueleza, lakini ambayo watu wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahala kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano, na polisi hawaruhusiwi kujiingiza kwenye usimamizi wa shughuli za kisiasa, yani ile political democratic processes. Unaposema political democratic processes, ni zile process ambazo vyama vya siasa vimepewa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Hakuna kifungu hata kimoja kinaonyesha polisi anaingia wapi, isipokuwa tu ukisoma anayeweza kuambia labda polisi sasa hichi kiko beyond and over ni msajili, registrar. Sijamsikia mimi registrar akizungumza, kwa sababu registrar anajua hivi vyama ni vyake, anajua sheria hii ni yake, na anaweza akasema kwamba kwa mwenendo huu hii sio dhumuni la kile kifungu, kwa mwenendo huu sio dhumuni la kile kifungu. Lakini vile vile lazima uangalie object. Hawa Chadema wanalalamikia watu kupotea, wanataka kuandamana kwa ajili watu wanapotea. Is that unlawful object? Je, ile kutafuta watu waliopotea au kushinikiza kuandamana kushinikiza watu waliopotea, hatua zichukuliwe wapatikane au tujue wako wapi, ni kazi haramu? Sio kazi haramu, ni kazi halali ya kulinda uhai wa mtu ambao ndio jukumu la msingi la kwetu. Kwa hiyo tukijielekeza katika mfumo huo wa namna ya kuyatazama mambo positively na kuangalia kusudio, tutajiona kwamba nguvu kubwa iliyotakiwa kutumika ilitakiwa itumike kuwatafuta akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, akina Simon Kanguye, akina Soka na wenzake na wengine wote. Sisi tulitoa majina zaidi ya watu 84 na imeongezeka saizi. Kule ndo tupeleke nguvu, lakini huwezi ukapeleka nguvu katika kujaribu kumdhibiti anayelia bila kutafuta chanzo kinachomsababisha alie.